Kwanza natamani niombe yule mchawi anayesababisha vijana wa Central Kenya wanakunywa pombe, huyo mchawi akufe na apotee. Na mtu yeyote anayesababisha watoto wetu wanaungua kwenye shule na wanaungua kwa nyumba, huyo mtu aungue na watu wasijue aliungua wapi. Anayesababisha ajali kwa barabara apigwe na trela na asiwahi onekana. Altar versus altar, power versus power. Tunaomba usiku, midnight prayers. Mtu asikose midnight prayers. Mwambie mwenzako wache kung'orota usiku.
Wacha kung'orota usiku.
Tuko Mwanza Stadium, iko na capacity ya over 45,000 people na imejaa mpaka tukaongeza viti. Usiku tunaomba na mchawi amekuja kusimama karibu na Pastor Sarah, yeye naye anafanya maombi yake akikung'uta makaratasi, vitambara, ako na vijiti viwili kwa mdomo na kuna taa, anaotoa vitu kwa miguu yake, anazika kwa mchanga, anaenda kwenye gate ya stadium ndio watu wasiingie. Anaenda gate nyingine. Pastor Sarah akaenda akamwambia, ndugu, hii kitu unayofanya wewe si wa kwanza, wewe huwezi kuroga Pastor Ezekiel. Anoni hakoni, utakufa wewe. Wewe si wa kwanza kuroga. Oh, mimi naroga wapi? Anamuuliza, hii ni nini hii unafanya? Keshowe amerudi, na vile alivyokuwa anaroga zaidi ni kama alikuwa anafagia milango ya stadium, ndivyo watu walijaa zaidi. Na kubariki leo hii popote unapoenda, ubarikiwe, nyota yako ing'ae, wakuroge mpaka wachoke, nunua magari mengine zaidi, waende kwa waganga waombe, nunua mashamba zaidi. Sukuma mtu mwambie anko yako aniroge. Huyo mwanamke hakusoma, lakini akipewa microphone anajuanga Yesu. Anajuanga Yesu tu. Ananiambia, pastor, kuna mtu anaroga kule. Namwambia mwache aroge, ataroga mpaka atafitika akiamka asubuhi. Baraka zako ziwe kama mafuriko, unstoppable. Wanaojaribu kuzuia baraka zako wabebwe na hizo baraka, wamwagwe siku siku. Shout yes, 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 yes. Hallelujah. Kenya, you happy for Jesus? Kenya.
Wapende wasipende, hatutaabudu.
Na kuombea leo ubarikiwe, wajengee wazazi wako nyumba ya kwanza kuonekana. Atakaye kuroga alazwe na usiwahi jua ni yeye, akufie huko hospitalini. Kwanza madaktari waende mgomo siku hiyo ambayo amelazwa. Shout yes! Wakristo natamani niwabariki leo hii. Mimi ni Mkristo na sifichi. Wakristo natamani niwabariki. Hizi ni mamia ya magari, lakini kitambo turudi hapa, Mungu awape magari mpaka hujui ni nani amekuja na nyingine, ama wewe umekuja na nyingine. Wakiongea wacha waongee. I bless you, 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 I bless you. Shout Jesus!
Pia washirika, huyo ndugu aliingia kwa Illuminati huko, na Illuminati ni kifaranga kidogo. Barikiwa mpaka watoke Illuminati waokoke. Shout Jesus! Ubarikiwe mpaka wewe ndio uitwe mchawi. Mimi naitwa mchawi, wewe wanakuita nani? Wanakuita devil, wanakuita nani? Wanakuita mchungaji wa miujiza ya uongo, wanakuita I bless you, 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 I bless you. Shout yes, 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 yes. Amen. Leo hautalala, utaota ndoto moja ya mafanikio na maisha yako ya na kuombea maombi niliyoombewa na babangu wa kiroho. Wanaokupiga vita wafutwe kazi. Hiyo ni ya nani? Sema ni yangu hiyo. Wanaokupiga vita, mafuriko ya kufutwa kazi ije, na akirudi kazi anyamaze. Sukuma mtu mwambie kimya. Hiyo niliombewa na babangu.
Wakimye.
Bishop huyu huishi miaka mingi mingi sana.
Lazima wachawi waishe Nairobi. Lazima waishe. Ukiona kazi imesimama halali.
Hata kama amekufa hivi na amechoka, nitamuongelesha, nimbembeleze mpaka akubariki vile alivyonibariki.
Amen.
Aliniambia, mwanangu, yeyote yule ambaye atainuka akupige, Mungu ampige mpaka sahau alikupiga lini. Shout Jesus! Mungu akupe mafuta, pesa zako haziwezi rogwa. Atakayechukua pesa zako apeleke kwa mganga, wakitengeneza nayo uganga wao, wafilisike mchana na usiku. Usiku wakifilisika, mchana wanafilisika, usiku. Utasemwa na utaendelea, utasengenywa na utanunua gari nyingine. Watakusema na mume wako akuachi. Hata mashemeji waongee, ndio mzee akujengee nyumba ya mara. Sukuma mtu mwambie kaseme wewe, nenda ukaseme nipashe. Ukienda Amerika ubarikiwe, ukienda Saudi Arabia ubarikiwe. Na pesa ukipata hata kwa wachawi utajenga nazo, utanunua nao kitu cha maana na haitahusika kwenye ajali. Utaendelea kwa jina la Yesu. Utanunua shamba na haitakuwa na kesi. Wanakuletea kesi, kesi yako wafute kazi wote wote wote. Kesi yako. Shout Jesus.
Hei, nilikwambia aje?
Mi wengine walinibandikia kesi, walimalizia nyumbani.
Karege beti yakwa. Kai wabuza iratu.
Yeyote anayekuwekea kesi ya uongo, kitambo hiyo kesi imalize kuchunguzwa, afutwe kazi. Yeyote anayewinda mume wako, yeye ndiye anajua, anakwambia fanya chochote anavyotaka na wewe. Alazwe kwenye hospitali, na akitolewa hapo atolewe akiwa ndani ya mbao.
Ezekiel, unaombea mpango wa kando wakufe, kwenda huko, si uende wachukue kama unawataka. Mpango wa kando gani hajawahi kusikia nchi? Mtu anachukua mume wa mtu na ujeuri. Nitakuombea ushikwe na majipu kwa sura mpaka kwa mdomo, tuone utaguswa mtu.
Eh, hiyo hapana, sitawachukua.
Watoto wa watu wanateseka, hawana karo, hawana nyumba, baba amechukuliwa, amewekwa kwenye
Ukiniguza makinundu hapo.
Kwani wewe ni mmoja wao?
nyumba fulani.
Umeiba?
Utaota ndoto moja ukitwangwa kichwa, ukiamuka uko na wazimu.
Lakini unajua mwanaume akikuoa ujuaje kama alikuwa na wengine? Mi najua ni wangu.
Kama ni kuombea uote ndoto ukivurutwa mguu, ukiamuka miguu.
Siombe Mungu akupe permanent. Ah, kwani hao wengine wanatoa wapi permanent ndio ukose?
Ndio hiyo sasa, ndio nimekujia.
The Bible says, I give you power and power and nyinyi wa Kristo muache uoga. Mungu awape mamlaka ya kukanyaga.